Watu watatu ambao ni wanawake wameuawa kinyama baada ya kukutwa wamevuliwa nguo zao kisha kuchinjwa na kutupwa kwenye ukingo wa mto. Watu hao wamekutwa wameuawa katika ukingo wa mto huo uliopo eneo la Meku Kusini, wilaya ya Ilemela, mkoani Mwanza. Baadhi ya wakazi wa mtaa huo wamesikitishwa na mauaji hayo. Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mwanza, Gideon Msuya, akizungumza na Wasafi Media kwa njia ya simu, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo huku akidai kuwa uchunguzi wa tukio hilo unaendelea. Langu jina naitwa Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media.
Hili tukio bana, mimi nimekuwepo tu ndani nimetulia leo na hali ya mvua mvua hivyo. Mara akaja jirani yangu mmoja akaniambiaje, bana kuna tukio huku, kuna watu wamebakwa. Wapi? Mtoni kule. Ndo kuteremka hapo majira kama ya kwenye saa 6 hivi. Nikateremka mpaka hapa mtoni, kweli nikakuta kuna mama mmoja hapo mtoni hapa na wa pili na watatu kwenye maeneo haya ya mtoni hapa. Basi tumekuwa watu ni wengi sana pale, tumeendelea kushangaa tukio hili limefanyikaje, hawa watu walikuwa ni kiasi gani waliofanya tukio hili? Maana ni watu watatu kwa wakati mmoja. Tumeangalia angalia kwenye mashamba humu, tumekuta nguo zao wamevuliwa humu. Basi watu wameripoti kwenye usalama, wamekuja wana usalama kupaa kwenye eneo hili. Wamechukua vipimo vyao nini na nini, wakawabeba wale watu wakawapeleka. Lakini tukio watu wamelishuhudia kabla ya hapo. Wengine wanasema kwamba ni tangu asubuhi sijui saa 4 wameona hili tukio. Lakini sasa mimi mpaka kufikiwa na hili tukio ni muda kama wa saa 6:30 na mimi ndio nikateremka kuja hapa. Kwamba jana pia katika eneo hili hili walikuta mtu mmoja ni mwanaume lakini amekufa.
Yaani kwa kweli ni tukio kubwa ambalo linasikitisha. Wadada wamebakwa, wamechinjwa kikatili. Kwa kweli yani tunasikitika sana Watanzania. Serikali inatakiwa vitu kama hivi ichunguze sana, kwa umakini sana. Kwa maana ijulikane ni nani kafanya hichi kitendo. Yaani inabidi serikali isimame itusaidie. Maana hii ni maeneo ambayo ni la makazi ya watu. Matukio kama yanatokea tunaogopa na kuogopa pia.
Nilichokiona, nimeona wamekatwa visu, mmoja amekatwa shingoni, mwingine amekatwa huku mdomoni.
Kuja nikakuta amefunikwa, watu wakasema kwamba tu huyu anafanya kazi Buzuruga mara huku. Ile kwa kweli naomba serikali ya Mama Samia Suluhu, wale waliofanya hichi kitendo kama ni watatu au ni wanne, naomba serikali ya Mama Samia Suluhu ifanye kazi yake.
Ili tukio limenivuruga akili kwa sababu sikutegemea kitu kama hicho. Nimeona mimi muda ilikuwa kwenye saa 7 hivi. Nimeona watu wanakimbia, wanakimbia wanaelekea huko chini. Nikatoka nikasimama hapo kwenye ngazi za ofisi. Nikaona watu wanaelekea chini mtoni na wengine wakawa wamesimama kwenye mti wa mwembe pale. Ikabidi na mimi niende na wajumbe wangu baadhi tukaondoka. Mimi nimekimbia nikaacha hata wengine wajumbe wako huko kwa sababu mimi ni kiongozi. Nikaangalie kuna nini. Nilipofika pale nimekuta kweli kuna watu walikuwa wamekufa watatu, mabinti watatu. Kwa sababu sio watu wazima kwamba wana mvi. Nikaangalia maiti ya kwanza, nikaenda na maiti ya pili, tena nyingine ya tatu nikuta imeshafunikwa na watu walikuwa wamejaa pale. Nilichokifanya mimi nimepiga simu kwa OCS. Nikamwambia OCS njoo huku kuna tukio. Kuna watu wameuawa huku. OCS ananiuliza umefika? Nikamwambia yeye nimeshafika nimeona. Na OCS wakawa wamekuja pale maaskari wakabeba mwili. Hiyo miili wakaondoka. Kwa hiyo mimi sijui kinachoendelea wala sijui. Na mabinti hao hata siwajui.
Chanzo bado kinachunguzwa. Hamna fahamiki majina wala wanakoishi. Ya. Kwa hiyo tulikuwa tunaona.